Siku ya leo tunamshukuru Mungu sana, na ni kwa sababu ni siku ambayo ni kubwa sana. Leo kwa uwezo wa Mungu, candidate wa Ford Kenya Mheshimiwa Vincent Maunda amekuwa approved and duly nominated by IEBC. Na kwa hivyo tunaenda kumpresent kwa watu wa Kabuchai na tunaenda kufanya kampeni ya amani. I am very sure hii kiti itachukuliwa na candidate wa Ford Kenya ambaye ana uzoefu wa kisiasa, akisapotiwa na viongozi wa Ford Kenya akiwemo Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, gavana wetu Lusaka, viongozi wetu akiwemo Senator Wakoli na Secretary General wa chama cha Ford Kenya Mheshimiwa nani? John Chikati. Asanteni sana, wacha nimpe nafasi seneta wetu.
Simba Simba, usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta the sixth. Ruto two terms. Ruto two terms. Vini ndani ndani ndani. Asante sana wanachama wa Ford Kenya. Leo katika ofisi za IEBC wamechukua makaratasi yake wakathibitisha kwamba amesoma, amefuzu na amefuata kanuni zote za chama na kanuni za IEBC. Sasa Mheshimiwa Maunda ndio mgombeaji kiti katika Chwele Kabuchai Ward ambaye anaenda kushinda. Jambo la pili, maasimu wetu wa kisiasa wamekuwa wakiropoka na kuropoka. Sisi kama chama tunaenda kuuza sera, tunaweza kuuza matumaini, tunaenda kuzungumza na wananchi na kuambia kazi ambayo Mheshimiwa Maunda anaenda kufanya. Mheshimiwa Maunda anaenda kuendeleza kazi aliyoacha Mheshimiwa Mghongo, kazi ya ujenzi wa barabara, kujenga vyuo vya chekechea, kuhakikisha kwamba vijana wanapewa motisha ili waweze kukuza vipato vyao. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa Maunda anaenda kufanya. Mheshimiwa Maunda ana usuhuba na marafiki kama wabunge sisi. Tunaweza kuleta miradi kutoka serikali ya Nairobi kusaidia watu wa Chwele Kabuchai. Hauwezi ambia watu kwamba huko upinzani utawafanyia maendeleo. Upinzani ni kama unaambia shetani atafanya miujiza. Ni serikali kupitia chama cha Ford Kenya ambayo tunaenda kuleta miradi ya maendeleo, kuwapa matumaini wa Kenya, kuunganisha Chwele Kabuchai na tusonge mbele. Sasa mimi nataka kuambia wale ambao tuko chama cha Ford Kenya na ambao wamekaidi msimamo wa chama. Unapokaidi msimamo wa chama, wewe sio rafiki yetu. Tutapambana na wewe jicho kwa jicho. Na yule ambaye anadhani kura hizi ni kura za spika wa bunge la kitaifa ama ni kura za party leader, hizi ni kura za Mheshimiwa Maunda ambazo tunaenda kuomba wananchi wampigie kura kuwakilisha wadi. Yule ambaye ana vita dhidi ya Maunda aje tukabiliane. Na yule anafikiria anaweza pambana na Weta, tuko tayari. Kutoka leo kwenda mbele hakuna mchezo. Tutatetea amani, lakini tutatetea chama na kutetea kiongozi wetu Maunda kwa sababu anaweza, amethibitisha na ako tayari. Na nikimalizia, Mheshimiwa Ongo marehemu, Mheshimiwa Museveni walipokuwa wanatetea wanabiashara wa Chwele soko, wale waliowakamata na kuwaweka korokoroni, wale ambao walizuia polisi kuachiliwa Mheshimiwa Mghongo na Mheshimiwa Museveni, ndio wameleta candidate kuja kutuchezea sisi. Watu wa Chwele Kabuchai, msiruhusu Meskarioti kuja kuwadhalimu nyinyi. Tutembee pamoja na tupeperushe bendera ya Ford Kenya. Kwa hayo mengi, na Mungu awabariki sana. Siasa ya amani, siasa ya sera, siasa ya ajenda, siasa ya ruwaza. Wale hawajua upinzani, ruwaza ni vision. Hiyo ndio kampeni tunaenda kufanya, sio siasa ya kuropoka, kubwatabwata na kutapika maneno yasiyoeleweka. Tutatembea pamoja, tutapigia Maunda kura, tutamtetea. Ford Kenya, Simba, Simba,
usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta the sixth. Ruto two terms. Ruto two terms. Weni ndani ndani ndani.
Karibu mheshimiwa.
Asanteni sana, asanteni sana. Ford Kenya, Simba, Simba, Simba. Kwa historia katika maisha yangu, sitawahi Sahau hii siku kwa maisha yangu. Tulitoka nyumbani tukimwomba Mungu, tukamweka Mungu mbele, tumekuja mpaka ofisi za IEBC. Hapa penye tumefika, tumethibitishwa kwamba sisi, mimi kama Vincent Wekesa niko na ruhusa ya kutafuta kura kwa tikiti ya chama cha Ford Kenya. Naomba wafuasi wangu kwamba tutafute kura kwa upole, tutembee nyumba kwa nyumba, tuombe kura kwa utaratibu, na hakikishia viongozi wangu wa chama, mimi kama Vincent Wekesa Maunda nitaenda katika utaratibu uliowekwa katika chama chetu cha Ford Kenya. Kutoka hapa siku ya leo tumeruhusiwa kutafuta kura. Sasa naomba wafuasi wangu tumweke Mungu mbele. Mungu ndiye utafuta viongozi na najua kwamba Mungu hatatuangusha. Asanteni sana. Tukitoka hapa twende nyumba kwa nyumba tutafute kura ili hii uongozi aliyetoka alikuwa kiongozi wa Ford Kenya, na nahakikishia watu wa Chwele Kabuchai kwamba ifikapo tarehe 27 kiongozi atatoka katika chama cha Ford Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.